By the way, salamu zangu nataka zifikie watu hawa. Nataka zimfikie my incoming governor, Honorable Hassan Omar Hassan, Super Secretary General UDA Sarai.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello, welcome back to Van TV Media, guys. If you're new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. My people, thank you for supporting this channel since it started till now. If were not you guys, I could have not been where I am right now. Guys, we are in Mombasa, whereby you've seen Bruce Chawa 001, the guy who had an issue with the governor of Mombasa 001, Abdul Swamad. After a long time without him being on the scene, without him being seen everywhere in online, right now he has been seen. He has now waken up and started his issue where he was a blogger, and some of the things that happened to him, then he decided to be silent for some time. So right now he posted a video appreciating all those people who were with him when that incident happened. So Bruce Chawa 001 is now back.
By the way, salamu zangu nataka zifikie watu hawa. Nataka zimfikie my incoming governor, Honorable Hassan Omar Hassan, Super Secretary General UDA Sarai. I will vote you as my governor. I will support you when the right time comes. Salamu zikufikie Hassan Omar, na kutambua na nakuheshimu. Salamu za pili zimfikie Super PA Boss Japo, the only PA with a good heart. Huyo ndo PA, achana hao PA wengine. Hao ni mfano wa ma PA. Original PA ni Japo Hezron Odak. Anajua kuishi na watu vizuri, ana roho safi, anajua kuongea na watu, anaongeza watu wengi kwa team, hapunguzi. Unajua kuna ma PA wengine wanapunguza watu kwa team, but yeye anaongeza watu kwa team. Hizi salamu zinaenda kwa team UDA at large. Mtu mwingine ni Chairman Kitaka. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Huyo ndio legit chairman. Salamu zingine zifike kwa tajiri Saidi Twa. Mungu akubariki Saidi Twa. Kwa nini nikusahau boss? Roho yako hii safi. Sijui kwa nini wanamvita walikosea kukuchagua wakamweka ule mchele ambao hauna harufu ya mchele wowote. But inshallah 2027 hii kiti ni yako, utachukua. Na una roho safi. Unatoka Mombasa unaenda Nairobi unasaidia shule za mayatima, unatoka huko unaenda sehemu zingine unasaidia mayatima, watu ambao hawajiwezi, na hauna position yoyote, ni ile tu yako kidogo Mungu amekupatia, unasaidia watu. Saidi Twa, I salute you. Mutungwa, director wa Pipeline, Mungu pia akubariki, akuzidishie. Sabrina, my director, mamangu mwenye amenilea hii issue yote hii. Masi, ngojea kidogo, 1 minute. Hii issue toka itekezee, mtu alinichukua akaniweka kwake, akanilisha, akaniprotect mpaka nikaja nikachukuliwa na ma DCI. Sabrina, mimi nikulipe nini mamangu? Kukuombea tu Mungu akubariki roho yako. Kuna Mariam Baby, hiyo timu yote, kuna Farida Mastura, kuna Purity, Purity. Ni vile tu mimi ni mweusi, wewe ni mweupe, lakini uko hapa kwa damu yangu. Kama kuna watu ambao hawajawahi niacha ni wewe. Kuna Zainab yule wa Mjambere, nakutambua Zainab. Kuna Benta, nawatambua nyote. Kuna nani? Kuna Flames, mheshimiwa MCA, the only MCA kwa UDA ambaye hajawahi nitupa. Flames, I really support you. Kuna Mwaguya, Mwaguya nakutambua, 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 nakutambua tena. Kuna nani huyu? Gitonga, Stanley Gitonga, aspirant wa MP Nyali constituency. Bro, you are an amazing person.
And guys, most of the people were asking about Bruce Chawa 001. We saw Batuli asked where the Chawa is 001, because some of the people who cared about him decided to ask questions online, where is Bruce? But right now we've seen Bruce.
Wana 001, unakumbuka kesi ya Bruce? Tunajua kuna kesi, hatujui kama ishauawa ama bado inaendelea. Tunajua kuna whatever the SG camp wanajaribu kumtetea Bruce. Ela mimi swali langu nauliza, ile 5 million alikuwa kwa anafaa kupewa, alipewa? Where is Bruce on our days? Alipelekwa wapi? Ama is the next 2027 weapon against the governor? Alafu kuna ule mwaninio campaigner, ule chizi chizi, si mnamjua? Ule alikuwa anamtetea governor, ule ambaye ni mzazi pia yeye amezaa, lakini alijaribu kugeuza story kwa sababu anakula kumtetea governor katika media. Rumors zinasema alipatiwa 200,000 akakula. Nafikiri mnamjua. Sasa tunataka tujue kwani Bruce kuliendaje? Alipatiwa hiyo 500, hiyo 5 million? Na kama yuko, is it a weapon ama Bruce alienda wapi? Lazima mtuambie kwa sababu ni mtoto wetu wa 001. Hebu tupeni habari, mlimpeleka wapi Bruce?
And that is Bruce. Right. Also, we've seen Batuli. We've seen Batuli continue condemning and criticizing the husband to Mama Zamzam, saying that he's not doing anything. He's just doing work for his wife. Mama Zamzam is the one being a PA, is the one, the advisor of the Mama Zamzam. So it seems that Batuli is talking a lot about the husband to Mama Zamzam.
Katika government. Nafasi hiyo ofisi ya Madam Zamzam ilimnyima akiwa bwanake Madam Zamzam ndo msemaji mkubwa na ndio mtendaji mkubwa katika ofisi ile na ndio advisor and decision maker in ofisi ya Madam Zamzam. By the way, I'm very disappointed na bwanake Madam Zamzam ambaye hana kazi ya kufanya, hana kampuni, hana lolote, anapanda juu ya mgongo wa bibi yake ili aweze kula matunda ya bibi yake. Wanaume madayuth katika hii dunia wako wengi, na ni jambo la kusikitisha sana kumwona mwanamume dayuth, mwanamume ambaye ana msimamo wa kiume. And I don't understand how women, we want to lead people. We want to be the example of our societies and our communities. And we marry men like this. Men who they don't know their place. Men who they don't know what it means to marry a high, powerful woman, a sigma lady. Yani mwanamume anangojea mtu awe kiongozi, aje apande juu ya ule mgongo wa bibi yake, hiwe ile kazi ya mke wake ndio yeye ana control. Madam Zamzam, I'm very disappointed. Very disappointed. One thing you need to remember, Madam Zamzam, I don't critique you guys to shame you. I don't critique you guys because I hate you. I don't critique you guys because I want to divide something between you and the community and the society. You being a politician and being me being an activist, we want the same thing in the society. We want the same leadership, the same accountability. And that is why I always critique you. And that's why I go deep into whatever you do. Because if your personal life is messed, you are going to mess the people you are claiming you are leading. You should put your house together, Madam Zamzam, if you want to become the next term women rep. And tell me something that you don't have the zeal to be the next women rep. You have what it takes to be the women rep. You have what it takes one day to become a minister. You have what it takes to be the defender of women in this county. But you need to wear your Gideon boots as a lady. Tighten them and hit the ground running. You are married, you are a mother, you are a husband. But trust me, we voted for you, knowing that you are married, you love someone, and you have kids. Do you know what I want to tell you? Politicians, the minute you are voted by Mwananchi's vote, we don't give a shit who you love. We don't care who you submit to. We don't care who you sleep with.
We don't give a shit.